Chama cha Mapinduzi kinapenda kuujulisha umma ya kwamba, na hasa umma katika jimbo la Kinondoni, jimbo la Siha na katika kata hizi 10. Uchaguzi maana yake ni wananchi kutumia haki yao ya kisiasa kufanya uamuzi. Ili hilo litimie, ni lazima uchaguzi huo uwe wa amani, uwe katika namna ambayo inaweka uhuru na utulivu mkubwa. Mambo hayo matatu muhimu sana: amani, uhuru na utulivu mkubwa. Sasa wako watu wameanza kutuondolea mambo haya matatu: amani, uhuru, utulivu mkubwa. Wako watu wameanza kutuondolea mambo haya matatu, na ambacho sisi tumefanya, hatujafanya siasa kwenye mambo ambayo tumewaona wenzetu wanafanya mambo yasiyofaa, ningesema pahala pengine mambo ya kihuni. Tunazo taarifa ya kuwaleta watu kutoka mikoa mbalimbali kuja hapa kwa kisingizio cha kulinda kura. Ziko nyumba kadhaa hapa Dar es Salaam ambazo zimehifadhi watu wasio wakaazi, wametoka mikoa mbalimbali kuja hapa kwa kigezo cha kulinda kura, ambacho tumekifanya kwenye mikutano yetu, na leo ninafanya mkutano huu wa wanahabari ili Watanzania wajue hatufanyi siasa za matukio wala kutafuta kiki. Kwetu sisi tunazungumza masuala ya maendeleo. Tumelijulisha jeshi la polisi juu ya nyumba hizo na watu hao. Kisha sisi tumetekeleza wajibu wetu wa kulijulisha jeshi la polisi. Na kitakachofuata ni utaalamu, ni uchunguzi, ni weledi, ni umakini mkubwa wa kushughulika na watu hao ambao hawapendi kufuata utaratibu wa katiba, utaratibu wa sheria, utaratibu mzuri wa desturi yetu nzuri ya kusimamia na kuendesha uchaguzi. Kama hiyo haitoshi, kwa sababu kura hazilindwi na watu wanaoletwa kwa makundi. Kura kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi, kwa mujibu wa kanuni mbalimbali za uchaguzi, zimewekewa utaratibu wa kisheria wa kuhakikisha mwenye yake na ataipata hiyo. Uko utaratibu wa mawakala, kila chama kina wakala. Kila chama kina wakala. Huyo ndiye atakayeshiriki kuhesabu, huyo ndio atakayeshiriki kujua hii yangu si yangu, huyo ndio atakayeshiriki kusema hizi zangu mbili ndio nilizopata na zingine za CCM. Mawakala. Kila chama kimepewa haki hiyo kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba. Sasa unapoanza kuandaa umma wa watu wasiojulikana uwalete Dar es Salaam, kuleta taharuki, kwa sababu mpango huo msingi wake kutisha wakina mama, kuwatisha wakina mama, kuwatisha vijana, kuwatisha wazee wasijitokeze kwenda kupiga kura. Sisi si kwamba uwezo hatuna, lakini tunaishi, tunatii sheria. Tumesema jeshi la polisi, tafadhali, tena tafadhali sana, watu wasiohusika na usimamizi wa zoezi la uchaguzi ni sheria, hawapaswi Kuwepo, wawepo kwenye maeneo yao wakafanye kazi zao za kujiletea kipato. Uchaguzi haulindwi na mabaunsa. Uchaguzi, kura hazilindwi. Dola ina vyombo vyake ambavyo sisi wote vyama vya siasa tumekubaliana, na vyombo vingine sisi vyama vya siasa vyote tuna ushiriki.